Na leo tuko na Joyce Peterson. Tulikuwa tumezungumza naye, alikuwa hapa last week, tease the story, lakini ameingia.
Yeah.
Karibu sana Joyce, good to have you.
Good to have you too.
Uko mzima eh?
Kabisa.
Tunapenda nywele yako sana eh?
Oh, sana.
Nywele imemwagika eh?
Wacha. Nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Habari ya ni wapi?
Kasarani.
Kasarani.
Kasarani tu wazima.
Aha.
Kuko salama.
Bwana ametenda mema.
Kabisa.
Amen.
Kabisa.
Tutaenda moja kwa moja tu, utajitambulisha wewe ni nani, kisha hadithi yako itaanzia pale pale.
Sawa. Mi naitwa Pastor Joyce Peterson, lakini jina la ID ni Joyce Wangui Benson.
Mm.
Ah.
Hey, Benson.
Now, yes, Benson Peterson, unaonaje?
We. Jina nzuri hilo.
Okay.
Benson happened to be my father.
Ah.
Lakini sasa Peterson was my husband.
Okay.
Na nimezaliwa Nyandarua County. Tumiaka wewe tumesonga kidogo.
Hatusemi sana.
Hatusemi sana, yetu
Hatusemi sana.
Ehe.
haisemangwi sana.
Ehe.
Tumeificha tu kwa ID.
Yes, hapo ndani, hapo ndani.
Ehe.
Alafu nikasoma, si kusoma sana, lakini naweza kujielezea.
Unajieleza vizuri sana.
Naweza kujielezea.
Naam.
So mahali masomo yalifika, kwa sababu kutoka utotoni tulikuwa na shida, tumelelewa na shida, tulikuwa wengi, wazazi hawakuwa na kazi. Sasa masomo ikafika mahali, lakini nilikuwa na dream, nilikuwa na ndoto.
Mm.
Na wakati masomo ilikatika, nikaona ni kama ndoto zangu zimeishia pale. Nikakuja Nairobi, my sister was living here, na nikaingia katika kazi ya kushona manguo.
Ah.
Nimejifundisha kushona, nimeingia kwa hiyo biashara. Na uzuri sasa niliokoka nikiwa class 6. Kwa hivyo hata nikitoka nyumbani mimi nimekuja Nairobi kama nimeokoka.
Mm. Ulikuwa unajua kuokoka nini wakati huo?
Yes.
Aha.
Okay, nimelelewa kanisani. Mimi napenda kuimba, hata nimeimba imba ni vile tu sikukuja na CD, tungepatia Krowber hapa afanye mambo.
Afanye mambo.
Sasa kwa sababu sasa ya kuwa kanisani mpaka wakati wa utotoni kuongoza sifa hivi, nimekuja sasa nilipata mambo ya wokovu vizuri nikiwa class 6. Hapo ndipo niliokoka sasa ile ya ukweli.
Aha.
Na nikashikilia pale, hata nilipokuja Nairobi nimeokoka, tumekaa na my sister, tumeingia kanisani, nimeongoza sifa, nimeingia katika biashara. Nilikuwa msichana ambaye ameokoka vizuri.
Mm.
Na nikapatana na kijana wakati sasa, unajua sasa vile siku manage kumaliza secondary school. So kama masomo yalikatikia mapema pale, unajua sasa unaonekana ni kama wewe ni mzima lakini bado wewe ni mdogo.
Ni ukweli, unakaanga mzima.
Unajua mtu akisoma, yes, mtu akisoma miaka inasonga songa, unajibuild kidogo, lakini sasa masomo ikikatikia mapema unaonekana kama wewe ni mzima.
Mm.
Sasa nikapatana na kijana pale, nilikuwa nafanya kazi na tukapendana na huyo kijana ambaye anaitwa Peterson.
Mm. Ah. Wakati huu ulikuwa na miaka mingapi?
20 hivi.
20. Okay.
Yes, sikuwa mdogo sana.
20
Lakini wakati ule ilikuwa si kama wakati huu, ilikuwa wakati ule ilikuwa midogo, lakini this time hata 17 wanaolewa.
ilikuwa sawa. Wakati huu
I don't know what is happening.
Krowber anapanga kumwoza mtoto wake na miaka 16. Serikali itakushika.
Oh my God.
Go away.
20 years.
So yeah, so lakini sasa nikiolewa nilikuwa na 21.
Ah.
Na nimeingia katika marriage, na unajua sasa kama mtu hajaandaliwa katika marriage kuna challenges mingi sana.
Mm.
Kuna vile mtu anakuanga amefundishwa mambo ya wanaume nini, unajua unaingia na perception nyingine ambayo vitu zingine si reality.
Ulikuwa umeambiwa nini kuhusu wanaume wakati huo?
Yani okay, sikuwa nimeambiwa na mtu.
Mm-hmm.
Lakini sasa vile sasa umeingia kwa ndoa, sasa umepata mimba pale, mnaenda clinic, kuna sasa vile wamama wanaongea ongea pale, wanaume sijui wanakaa nini, lazima ujipange, sijui nini.
Mm. Ah.
Lakini at least thank God because mimi upande wangu nilikuwa nimeokoka na nilikuwa nimeshikilia Yesu kabisa.
Yes. Mm-hmm.
Sasa nimeingia katika ndoa 1993 ndio niliolewa. Kwa hivyo 1994 nimepata kijana wangu wa kwanza. Tumekaa katika maisha ya kawaida tu. Na Katika hali ya kukaa sasa, shida zikaanza tu polepole kidogo kidogo, kwa sababu ile kitu ya kwanza ilifanyika, my brother, ni kwamba wakati nilikuwa naolewa, unasikia nilikuwa nimeokoka vizuri tena, lakini vile niliingia kwa ndoa sikufanya harusi. Sasa ikawa
Shaky foundation pale.
yes, kwa sababu katika mipango ya kuenda kwa harusi, katika hali ya kupanga, tumeenda nyumbani, nimeenda kwao, kukatokea kwamba tumefanya dhambi kupitia wapendwa. Unajua vile tulikuwa tunakaa na watu wengine, nilikuwa nakaa na msichana mwingine. Sasa imesemekana tumefanya dhambi ile ambayo sikuwa mimi nimefanya dhambi. I was a girl, I was a virgin girl.
You are pure.
Yes, I was very pure, na nilikuwa na dream pia ya kufanya harusi mzuri takatifu. Unaona, ndoto yangu ya masomo ilikatika, na nilikuwa ninasema ya kwamba nitamalizia Makerere University wakati nilikuwa nasoma.
Aha.
I was very bright, let me tell you, I was very very bright.
Wow.
Lakini sasa ndoto ya shule imekatika.
Katika.
Haya, ndoto ya kufanya harusi imekatika, kwa sababu wakati tumetangazwa, tulitangazwa kanisani.
Kwa sababu yes,
That time salvation ilikuwa ile salvation ya ukweli. Wacha sasa hii ya sahi iko na maji kiasi. Sasa tukatangazwa.
kwamba mmefanya dhambi.
Yes, and it wasn't the truth.
What?
I'm telling you.
Yaani mliwekwa mbele ya kanisa wakasema
Yes.
Go away.
huyu na huyu.
I'm telling you the truth. Lakini sasa hiyo Sunday I was in the church. Tuko na dada mwingine kwanza, tuliambiwa tulikuwa wawili, tumelala na huyo kijana.
Oh, wewe and another mumelala na huyu kijana.
Tulikuwa wawili. Another sister wa church. Tumelala na huyu kijana. Huyu kijana hakuwa wa kanisa letu, lakini alikuwa ameokoka. Na sisi sasa tulikuwa tunamtembelea tukiwa na huyu dada. Sikuwa naenda peke yangu.
Ah.
That time ungetembelea mtu na ukiwa
Peke yako.
Peke yao.
peke yako ya. Si kama hey, siku hizi kumeharibika hey.
We.
So sasa it happened tumeenda kutembea hapa KU kutembelea kijana mwingine, rafiki wa huyu kijana. Sasa tukachelewa. Sasa wakati huo Thika Road ilikuwa mbaya, haikuwa, unaona?
Ai. Ya, najua.
Haya, sasa jam, tumechelewa. Tumefika town late. Sasa tukasema sasa kwa sababu hata hatuko tumebeba IDs. Sasa huyu kijana ndiye alisuggest tutafute mahali pa kupumzika.
Kupumzika.
Kwake ndio kulikuwa karibu na barabara. Tukaenda all of us three.
Yes, na mkapumzikia huko.
So we spent the night there. You know, sisi watatu. Mi siko peke yangu.
Lakini kuna mtu akachukua akasema hawa oh.
Sasa unajua sasa the following day si ule tulikuwa tunaishi na yeye, si lazima nimuelezee what has happened. Sasa maneno ilifanyika. Sasa unajua ile kitu ilikuwa ni kwamba tulilala. So the question was, mlilala kwa hiyo kijana? Yeah. Sasa tutasema hapana, kwisha maneno.
Kwisha. Kwisha maneno.
Kwisha maneno.
Na mkapelekwa mbele ya kanisa mkatangazwa.
Nakwambia sasa that Sunday
Oh goodness.
Gosh.
sasa tulikuwa kanisani, sisi tumetoka mapema na huyu dada tunaenda kwa pre-wedding ya kijana mwingine. Sasa unajua vile walikuwa wanasema wageni wote waende. Sasa kuna announcement inataka kufanywa kanisani. So tuka-announcewa. Na mimi nilikuwa kiongozi wa praise and worship, yani I was leading praise. So nilikuwa najulikana. Sa mpaka kazini mahali nilikuwa nafanya kazi Kariobangi Market. Let me tell you my brother, kama kuna kitu ambacho kinaumiza ni kitu unawekelewa umefanya and you know very well.
Ulisikiaje ndani ya moyo wako? You didn't do it.
Kwa sababu sasa jina langu liliharibika. Nilikuwa na, unajua wakati huo nilikuwa na wale wasichana tulikuwa na kakitambaa, nilikuwa na msichana wa kitambaa. Nilikuwa najifunga kitambaa lakini sio ile ya Kikorino.
Ah.
Ni ile tulikuwa tunafundishwa kutoka nyumbani. So hata mahali nilikuwa nafanya kazi nilikuwa najulikana msichana ameokoka. Sasa maneno ilifuata yule msichana Maria mama wa Yesu yule. Maria mama wa Yesu ametupa bao, ameanguka.
Alitupa mbao.
Unaona?
Jehova.
So sasa wale marafiki zangu wote ambao tulikuwa tunashiriki nao fellowship na nini, wote wakaanza kuniambia habari yako.
Wakakutenga.
Si mambo ya Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa Bwana.
We ni mtenda dhambi.
I'm telling you. So the only friend that remained was Peterson.
Lovely.
Tuendelee. So Peterson huyu, kwa hivyo ikabidi mmeishi pamoja, amepata mtoto wa kwanza.
Tumeishi pamoja, lakini Yes.
Ehe, maisha ikaendeleaje?
Sasa ikaendelea vizuri tu, kwa sababu sasa tulirudi kanisani, lakini sasa hatukurudi pale. Tukahama mpaka yeah, that estate, lakini tulienda kwa mchungaji mmoja na tukamwambia what has happened and we were prayed for, na tukaendelea vizuri.
A different church. Aha.
Tumekaa pale kanisani mahali tulihamia, naye my husband, we were serious with salvation. Ameingia akawa elder wa kanisa, mimi nami nikarudi katika kazi yangu ya kuimba, nimeendelea katika praise and worship. I was the leader of the group.
What? Yes.
So tumeendelea vizuri. Alafu sasa wakati nilikuwa napelekewa mahali, sasa unaona sasa vile sikufanya harusi. Wakati nilikuwa napelekewa mahali, tumepanga vizuri, it was 2000. Tumepanga vizuri, tunaenda kupeleka mahari nyumbani kwetu Nyandarua. Na watu wa kina my husband wamejipanga ile gari wanabebwa nayo.
Nayo.
Na kabla hawajafika kwetu, on the way hapa Naivasha wakapata accident.
Wow.
Wamepata accident na wamekufa watu wanne. The family of my husband, the brother and uncle and wa mama wawili wakakufa, na wote ni relatives, unaona.
Wow.
So mahali ilikatikia Naivasha, haingefanyika tena.
Haingefanyika tena.
So ilikatika hapo. Si, mi nimeenda kama jana, tumetayarisha, tumepika, tumegoja, imefika saa 1, saa 2, 5, walikuwa wanafika kitu saa 7 hivi, na wenye walifika ni my husband na watu kama wanne tu wakukuja kusema what has happened.
Kila kitu. Yeah.
Kwa hivyo kile kitu kilifika tu nyumbani ni kale ka shopping tu walikuwa wamefanya.
Shikilia hapo. We are coming back in a short while na Joyce, na atakuwa anatuambia after hiyo mahari kukatika, how was life like with herself and the husband, na what is this one thing that happened on this fateful day right here on Tukuza.
All right.
Tunaenda commercial break. Tunarudi baada ya muda usio mrefu, usiende mbali.